Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari bana ameweza kuposti video moja hapa akijaribu kuelezea kuhusiana na wale watu ambao wanakuwa bado wanatapeliwa mitandaoni, wanakuja kumlalamikia Zari kwa sababu hiki kitu sio mara ya kwanza. Tuweza kuona kuna mtu anaweza kumtapeli mambo ya chuo. Walikuja wakasema kama nimetapeliwa, mtu alikuwa anatumia picha zako mpaka na sauti yako, vitu kama vile. Zari akalielezea hili swala akasema kwamba mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho, sifanyi mambo ya kusaidia watu kwa sababu kama ni mambo ya kusaidia nafanyaga mimi mwenyewe na sitaki kuomba msaada sehemu yoyote. Mambo ya kwenda kusaidia kwa watu sio wasiojiweza huwa nafanya mimi mwenyewe kama mwenyewe na siombi kwa mtu yeyote. Hizo ilikuwa ni kipindi cha nyuma cha Zari the Boss Lady aliweza kuelezea watu. Sasa tena leo ameamua kutoa hii inaitwa public announcement, stay warned, kwamba hii ni public announcement, stay warned, kwamba kaa kwa yani uweze kutambua, amekuonya hata siku nyingine kuja kutapeliwa usije kumkimbilia Zari the Boss Lady. Na hapo imekuja kwenye swala ya watu ambao wana trade online, mambo ya forex, mambo ya nini nini. Inaonekana kuna mtu pia kalizwa kule pesa, kapigwa pesa kipunga, amekuja kulia, akaja kwa Zari kwamba Zari naye ndo amehusika. Zari anasema kwamba mimi sijihusishi na mambo ya trading, mambo ya trading mtandaoni, mambo ya forex, mambo ya nini, mimi sijihusishi nayo mambo, si mambo ya Bitcoin, mimi sijihusishi nayo mambo. Na amesema kwamba jamani, naomba muelewe hili swala. Watu wanakuja wanafanyia watapeliwa kule, alafu nakuja kwangu kwanza kulialia. Hebu kwanza tusikilize, tuangalie video ambayo mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuiposti akielezea watu. Yeye ametoa kama ni public announcement kwa watu ambao wanatapeliwa, halafu wanakuwa wanakimbilia kwa Zari the Boss Lady.
Oh, hi guys. So I'm here just to say a few things that are very important. So I need your attention. I need you to understand I don't do trade, I don't do forex, I don't go around asking for money to do my charity events that I do personally. And the other ones that I do, I'm usually invited to them. I don't do trade. I don't do forex. There's nothing like Zari Foundation asking money, financial aid to go and help the orphanages. I don't take people abroad. There's a whole lot of adverts with my face saying, oh, Zari takes people abroad to find jobs. I don't do none of that stuff. A whole lot of people have been scammed, and unfortunately, it always comes back to me because it's my face that's being used. It's not me. Block the pages, report the pages, stay away from such activities. I really, really want to warn you. Do not believe any of that stuff.
Kama hivyo kuangalia video, Zari the Boss Lady akaja kusema kwamba hii ni public announcement jamani, stay warned, naomba muelewe. Huyo anasema kwamba huyo akaja kusema kwamba jamani, aliyeangalia video zaidi ya mara tatu anamwangalia Zari tu jinsi alivyo mrembo bila kusikiliza ujumbe anautoa, hebu tujuane hapa. Watu wana mambo kwamba aliangalia video ya Zari mara tatu bila kusikiliza ujumbe anaoutoa, hebu naomba tujuane hapa. Baada ya kusema hivyo, huyu unaona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wanasema ndio kabisa, hata mimi nimeweza kufanya hivyo. Wanasema kwamba she's very smart kwa kila kitu. Do, mwanamke ni mzuri huyu. Wanasema kwamba mimi sijamuelewa kwanza sababu ya mimi sijamuelewa hata kidogo kwa sababu nilikuwa namwangalia yeye peke yake. Wanasema kwamba mimi nimekagua hadi kucha gauni mimi nimekagua hadi kucha gauni ilivyokaa vizuri, makeup ipo mkao wake. Jamani, Zari anavyoongea vizuri sasa mimi hoi. Nasema kwamba mimi mwenzio ndo basi kabisa nimekwisha kwa huyo mdada. Nasema mimi nilikuwa naangalia kama kuna kidole kina kucha fupi nimekosa. Nasema kwamba hana maajabu, hata wewe ukifanya makeup na utapendeza hivyo hivyo. Nasema kwamba fanya wewe basi, tuweke A na B tumuone nani atapendeza kati ya Zari na wewe. Zari ni mzuri wewe, hebu acheni wivu basi. Unasema kwamba mnamuhusudu sana huyu mtu jamani, mnanikela nyie jamani. Kwani Zari ana kitu gani cha special mpaka mnakuwa mnamsifia hivyo? Unasema kwamba wewe ndo unaekela, unafanya nini kwa peji yake? Acha makasiriko wewe. Unasema kwamba acha atukuhusudu sio dhambi. Unasema kwamba hapo kahusudiwa nini maanake kuhusudu? Mpendi mfuata. Kwa hiyo raha yako ulitaka tumtukane bila sababu, si ndio? Mwacheni basi wivu wa kipuzi. Unasema kwamba yani sikutaka kusikia anachongea na nimekaa tu namwangalia mdomoni mwake, naangalia sura yake, ni mzuri sana kiukweli. Huyu mwanamke ni mrembo sana. Nasema yani mimi naangalia midomo tu.
Hata sijui alichokuwa anaongea ni nini jamani. Mwenyezi Mungu fundi bwana, kaumbariki mwanamke. Too much cutie. Wanasema kwamba it's beauty for me. Wanasema kwamba forget about the announcement, I'm here for your gorgeous, kwamba sahau kuhusu tangazo, nipo hapa kwa ajili ya uzuri wako Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba favorite human, wanasema kwamba is there any wrong with trade and forex? Anauliza kuna tatizo gani kati ya kutrade na forex. Wanasema kwamba sawa sawa boss, tumekuelewa. Wanasema hivi Zari the Boss Lady unafanya kazi gani? Unafanya kazi kweli wewe? Mbona ni mzuri hivi wewe mwanamke? Wanasema kwamba you are so beautiful mama, Mama T, wewe dada ni mzuri jamani. Anasema we got you baby, tumekupata mama. Anasema kwamba I will sure share this cause people seem not to listen. Anasema kwamba Zari ndo unasemaje hapo? Lugha gongana, mimi sijaelewa. Zari anaelezea wale ambao mnatapeliwa mtandaoni na kuja kulialia kwake maswala unatapeliwa. Mimi labda kwa mfano hapa naongelea masuala ya forex, mambo ya online trading, una trade mtandaoni, halafu unaweza unatapeliwa pesa, unakuja kwake unaanza kulialia, Zari, mimi nimeibiwa hela zangu, nimefanya nini nini. Kitu hicho kitu kwa Zari nakwambia yeye hicho hajihusishi na kitu chochote kama hicho mtandaoni. Yeye ni entrepreneur, ni mjasiriamali, tunajua anasimamia vyuo, anasimamia nini, vitu vingi sana ambavyo anakuwa anasimamia, na sio hajihusishi na mambo ya forex, mambo ya kutrade online, vitu kama vile, hajihusishi na hayo mambo. Kwa hiyo kutapeliwa na mtu kule anatumia jina la Zari the Boss Lady, ametoa public announcement kwamba I'm not concerned na hivyo vitu mnavyoviona huko mtandaoni, watu wanasema mimi ni Zari nafanya kina hiki. Amewapa onyo, msije mkaja mkajutia baadaye. Unasema kwamba kwa mahitaji ya venture, okay, so kama how many times will you warn them? If they themselves aren't greed, they will not fall for scammer. Nobody should come for you at all after multiple warnings. If they get defrauded, they should continue from where it all started. Unasema kwamba utaonya mpaka lini Zari the Boss Lady, kwa sababu ushaongea sana, lakini kama bado unaendelea kutapeliwa basi wasikusumbue, kwa sababu mara nyingi unaongea unawaambia jamani mimi sifanyi kineki, alafu akitapeliwa anarudi tena. Sasa kwamba bosi lady kaongea sasa kwamba wengi hatujaelewa, tumeishia kucomment moto tu, unatukomesha kuambia Watanzania. Anasema scammer are everywhere. Anasema I love you. Anasema kwamba Gary message. Anasema kwamba I like them nails. Anasema kwamba nailed it. Anasema kwamba I love you Zari the Boss Lady makeup. Anasema kwamba bila shaka wengi hatujaelewa kuhusu hii video aliongea, wameelewa, wameangalia tu urembo wa Zari. Anasema kwamba Zari the Boss Lady, hebu nipe hata $200, nina njaa na pesa leo jamani. Anasema kwamba Madam Zari the Boss Lady, madam sisi Waswahili tupe clip yetu, hatujaelewa hata kidogo, lakini tunakupenda sana. Kwamba Waswahili tunataka clip yetu, hatujaelewa hata kidogo, ila tunakupenda sana. Unasema kwamba Mrs. Kulinani sio? Unasema kwamba jamani, ongea Kiswahili cha acha kutufokea mawifi zako. Unasema kwamba you have really tried your best to warn people and appreciate your efforts. I know it bothers you a lot. Sometimes you feel tired of warning them. Lakini ndio hivyo, inabidi uendelee. So kama Mama T today ni Simba Day, vipi unaangalia? Unasema kwamba pure sign of growth. I love you Zari the Boss Lady, wewe ni mwanamke mzuri sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu hapa kwa Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameposti video akionya watu, jamani, wale wanaotapeliwa msije kunitafuta mimi kwa sababu mimi nishagaonya mara nyingi na nimewaambia mimi sijihusishi na mambo ya kutrade, mambo ya forex, mambo ya nini, I'm not concerned with that. Kwa hiyo naombeni mniache kabisa. Wewe sijui una maoni gani, wewe comment yako na sisi tutapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuja kisha kusoma taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.